Tuzungumze kuhusu maisha ya yupo rafiki aliyetukutanisha hapa, anaitwa Lianga. Ndiyo, na mimi naitwa Kijumbe Brandi. Karibu sana. Hii ni Radio Kila FM, naamini uko salama kabisa na unafuatilia taratibu simulizi popote ulipo. Karibu sana. Rafiki Lianga alipata nafasi ya kutueleza, na jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Lianga alishia nasi akatueleza yeye yupo na rafiki ambaye wametoka mbali kweli kweli, na ndio sababu natamani sana tunapoanza simulizi tuanze pamoja. Yes, napata changamoto kurudi nyuma kila siku, maana tayari kuna message hapa imefika hivi Kijumbe, natamani kujua simulizi ya Lianga ilianza vipi. Sasa unanipa mtihani kidogo kurudi nyuma. Ndio sasa wewe subiri tu simulizi ifike mwisho, alafu nitakuelekeza namna kuipata pale YouTube ili ukapata full episode. Sawa eh? Sawa, Lianga jana tumekwama akitueleza yeye na huyu rafiki ni wametoka mbali tangu wako chuo, sasa wamekuwa ni kama ndugu, na amemweleza anamuomba basi apate kupumzika yeye na rafiki yake wa kike. Yani Lianga anasema kiufupi ni kwamba aliombwa chumba. Aliombwa chumba, akaambiwa mimi naomba funguo basi nipate nafasi ya kuwepo mimi na mpenzi wangu, alafu baadaye nitakurudishia funguo. Lianga anasema rafiki yangu huyu yeye anasema hawezi kumpeleka huyu mwanamke nyumbani kwao, na yeye bado hajajitegemea, yani bado hajapanga chumba. Kwa hiyo yeye kwa sababu wameishi hivyo kwa upendo, basi Lianga anasema mimi kwa upendo pia nikampatia chumba, yani kwa maana nikamwambia basi, lakini naomba ukiache katika mazingira mazuri, nitakaporudi tusije kugombana. Lianga anasema lakini yeye Lianga anasema mimi nimepigiwa simu nikiwa nipo kazini, bado muda wa kutoka, lakini majira ya jioni nakaribia kutoka. Kwa hiyo kuna mambo nayakamilisha hapa, lakini nilipigiwa simu nikaelezwa kwamba mbona tunasikia kelele katika chumba ambacho wewe upo. Yaani watu wanadhani mimi najua kinachoendelea. Ndio, yani mbona tunasikia kuna vurugu, watu wanapigana huko chumbani kwako, watu wanapigana. Unajua tena wale majirani, wapangaji wenzangu, wananipigia simu, vipi, kuna nini? Lianga anasema hii simu ilinishtua sana. Watu wanapigana, ndio watu wanapigana hapa, hebu fika haraka. Lianga anasema najua kazi tena za watu, mimi siwezi kutoka hapa, niache nachokifanya niwahi hicho kitu, lakini kwa sababu ya simu hii na sehemu iliyobakia ni ndogo, basi mimi nikatoka upesi hapa, na muda wa kutoka kazini ulikuwa ushakaribia. Lianga anasema lakini nafika maeneo tu, sijafika tu nyumbani, yani maeneo ya karibu na nyumbani napoishi. Lianga anasema naona watu wamejaa kweli kweli, yani nje kumefurika, watu wamejaa. Lianga anasema nimesogea hapa ili nione kuna nini, mbona nyumba imezungukwa na watu wengi hivi, nini kimetokea hapa? Lianga anasema nimesogea hapa. Lianga anasema kila mtu ananiambia pole sana, ndo huyu, ndo huyu, jamani jamani, umeona mambo ya kupeana vyumba haya sasa, mageto. Yes, unasema neno mageto, ndio. Lianga anasema kweli nimefika hapa, yani ndo nimepishana, yani mimi naingia tayari gari inanyanyuka hapa, gari ya polisi inaondoka hapa. Kumbe hata watu walikuwa wamezongazonga hapa kweli, lakini kumbe ni jambo kubwa limefanyika hapa. Lianga anasema nimesogea hapa, chumba kimetapakaa damu. Lianga anasema niliogopa sana kitu ambacho kimetokea hapa, mimi nilishtuka, niliogopa sana. Lianga anasema kumbe huyu rafiki yangu amefanya tukio baya sana, tukio la mauaji. Yaani inaonekana kulikuwa na vuta ni kuvute kati yake yeye na huyu mpenzi wake. Mimi kimsingi sijawahi kujua mahusiano yake. Unajua mtu wa kuwa na mtu leo huyu, leo huyu na achagui. Yaani umri gani, yani binti mdogo unamkuta wakati mwingine yuko na mtu ambaye amemzidi umri, yani Achagui. Sasa mimi nashindwa kujua huyu mwanamke aliyekuwepo naye leo hapa ni yupi? Mimi sifahamu. Lianga anasema mimi sifahamu, lakini naambiwa bwana ndio hivyo tena, damu zimetapakaa hapa, mauaji yamefanyika hapa, lakini jamaa akashachukuliwa hapa bwana. Lianga anasema unajua unatetemeka. Nilitetemeka. Nilitetemeka. Lianga anasema mwili umeshachukuliwa na huyu bwana tayari naye ameshachukuliwa. Yaani mimi mpaka nifike hapa nimechelewa, lakini watu bado wamezunguka. Wamezunguka hapa. Yes, watu wamezunguka hapa. Lakini nakumbuka hapa kuna mjumbe. Ndio, mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe huyu. Lianga anasema nakumbuka kaniambia kitu. Akaniambia sasa hapa itabidi mimi na wewe tunafuata. Nikamwambia wapi? Yaani tunaelekea, ni vizuri turipoti. Nilikuwa nakusubiri wewe na ulikuwa unapigiwa simu, nafikiri ni kwa sababu tu ya majukumu pengine, lakini yaliyofanyika yameweza kufanyika. Tayari polisi washafika hapa, nafikiri umepishana na gari hapo, wameshaondoka hapa. Lakini vizuri mimi na wewe tukafika pale kituoni, kwa sababu mwenye chumba watu wametoa ushirikiano wakaelezea kwamba mwenye chumba ni wewe, na katika mazingira ya kukabidhiana chumba pia mbona hukufuata taratibu? Tunadhani pengine unapofika eneo husika unatuelezea kama unaishi na nani na nani, lakini sisi tunajua unaishi mwenyewe humo. Sasa umeona kilichotokea kimeleta taharuki sana, kimeleta shida. Lianga anasema niliogopa sana, nikamwambia sasa mimi na maana naenda kuwekwa ndani. Akasema mambo ya kiuchunguzi mimi na wewe siwezi kujua, hatuwezi kujua, lakini inatakiwa kweli. Yaani ingetakiwa tuondoke wote hapa, lakini wewe sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimepewa utaratibu ni kusubiri na utakapofika tuelekee pamoja. Kuhusu kama sijui unawekwa ndani uwekwe ndani, mimi sasa hapo, mimi hapo sina mamlaka hiyo, mimi sio msemaji bwana. Ila mimi nimesimama katika nafasi yangu kama kiongozi wa eneo. Hukupaswa kabisa kukabidhiana chumba kiholela holela kama hivi. Yaani ni kitu kibaya sana hiko. Naona vijana mnafanya sana ya mambo. Sijui niazime geto lako. Niazime geto lako na mtu wangu bwana, nataka leo tuwe hapa. Yaani naona mnazifanya sana. Kesi yako sio kesi ya kwanza, lakini imekuwa ya kwanza kwa tukio lililotokea, ukubwa wa tukio. Unaona? Lakini matukio haya sijui mafumanizi, unasikia mke wa mtu amefumaniwa kwenye geto la mtu mwingine. Yaani jamaa ameomba hivyo chumba, basi yeye kumbe kaleta na kaleta, kumbe ni mke wa mtu. Umeona vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi vitu kama hivyo tunapambana navyo kimtaani mtaani, vinamalizika. Lakini kwa mara ya kwanza ila kwako limekuwa kubwa. Na ndio tukio la mara ya kwanza kwa mtaa wetu. Mpaka kifo. Yaani hawa watu inaonekana walikuwa na mambo mengi sana humu ndani. Wivu wa kimapenzi unahusishwa hapa. Lianga anasema niliumia sana. Niliumia, lakini nilijaa woga na nilijuta, nilijuta. Nilijuta sana. Nikasema kwa nini sikukataa? Bora ningekataa kabisa. Nisingekubali. Ona sasa nimetoka kazini hata sijapumzika. Na kwenda huko kushughulika na vitu ambavyo kimsingi yani ningeweza kuviepuka. Nisingempa funguo, hii isingenigharimu. Sijui naenda kuambiwa nini huko polisi. Sijui kinaenda kufanyika nini. Lianga anasema niliogopa sana, lakini pia mimi ni mtu ambaye najali muda. Muda huu naenda kutumia huko sijui. Ningepumzika mimi, yote yasingetokea haya. Ningemnyima funguo, yote yasingetokea haya. Lianga anasema lakini ndio hivyo tena. Yaani wakati mwingine mambo huwa ufikiri tayari jambo limeshatokea.
Ndiyo, sikutangulia mimi kuwa na fikra ama kuwaza kama yatatokea haya. Ila nilikuwa tu na mashaka, kwa nini nimpe funguo? Nilikuwa na kataa kataa. Lakini kumbe ndio yanatokea mambo kama haya. Masuala tena ya vijana, masuala ya kusema ushikaji, ndiyo. Lianga anasema kwangu mimi linipa shida sana kwenye fahamu yangu. Ndiyo. Lianga anasema nilitoka hapa na huyu mjumbe, tunaelekea kituoni. Watu wananiambia pole sana, siku nyingine usimpe mtu funguo za chumba chako. Pole Lianga, pole pole, jirani yetu huyu jamani, jamani. Ingekuwa mimi siwezi kulala kwenye hiki chumba jamani, siwezi kulala tena. Hey, jamani. Inabidi ukirudi uombe hata ubadilishwe chumba na mwenye nyumba, kama kuna chumba jamani hapa. Mpeni jamani chumba kingine jamani, hiki chumba jamani kifungwe tu kwanza. Tukio ambalo limefanyika sio tukio dogo, tukio kubwa jamani, jamani. Lianga anasema kila mtu anasikitika. Yaani watu wanasikitika kweli kweli. Ndio. Lakini mimi tayari ndo mwendo hivyo tena. Nipo na mjumbe hapa, tunaondoka fresh, yani kiupole, kiutaratibu. Yani mimi hapa nimekuwa mpole, nimemwagiwa kama vile nimemwagiwa maji ya baridi, yani nimepoa kweli kweli. Ndio, Lianga anasema. Lianga anasema hatimaye tumefika hapa, lakini mimi nimefika tu hapa. Lianga anasema nimeona gari, kuna gari hapa ambayo ni gari naijua hii. Hii gari ni ya mama yake na huyu kijana ambaye ni mpambaji. Ndio. Lianga anasema yani sisi tunafika hapa na hii gari tumeikuta hapa, nikajua kabisa huyu mama amefika. Mama ameshapata taarifa. Lianga anasema kweli nimefika hapa. Nimeingia hapa kwa ajili ya kuweza kutoa sasa maelezo na nini, kuripoti hapa. Lianga anasema kweli nimemkuta huyu mama. Yuko hapa. Huyu mama amekuwa mwekundu, analia hafai. Yaani mama huyu analia kweli kweli. Aliponiona akaniambia, Lianga wewe ni mbaya sana. Ni mbaya sana, wewe ni kijana ambaye ni mbaya sana. Kwa nini hukunieleza? Kwa nini nilikwambia mimi mfundishe? Mfundishe mwenzako namna ya kuishi. Kila siku nakwambia kwa nini mwenzako yuko hivi? Yaani wewe ndio unachangia tena kumkandamiza mwanangu. Unampa funguo za chumba chako kweli? Tuna shida kiasi hicho sisi? Yaani ana shida ya chumba kweli mtoto huyu akose sehemu jamani? Lianga kweli jamani, kweli kweli jamani, kijana wangu kweli wewe uko vizuri. Ona sasa uko smart, uko hivi, umetoka kazini kwenye kazi zako. Mwanangu mimi yuko ndani na sijui atatoka lini. Hakuna nini sikiliza hapa sasa hivi. Lianga anasema nikaambia mama mimi sikujua. Nisamee mama yangu, mimi sikujua ingetokea haya. Mimi nimejua tunaishi kwa upendo na sisi ni vijana. Mengi huwa tunashirikishana. Lakini katika haya mimi sikujua ingetokea yote haya. Lianga anasema nipo hapa. Nakumbuka mama huyu akaniambia kitu. Sawa bwana. Sawa. Sawa jamani. Sawa tu. Yaani kweli jamani. Mlivyokuwa mnapendana hivi mnaishi vizuri, hukujua kabisa kwamba utamponza mwenzako. Lianga anasema mimi kilichonileta sio hiki. Kwa hiyo mimi kwa sababu kimenileta kitu kingine niko hapa. Mimi mwenyewe kwanza nina kimuhimuhe. Mimi mwenyewe sijui ninatoka sitoki. Nakumbuka nilimwambia mama mimi mwenyewe unaniona hapa nimeambiwa ni ripoti. Sio tu mwanao kaekwa ndani, mimi mwenyewe mama sijui kama nitarudi kutokana na ukubwa wa jambo hili. Lianga anasema mama akaniambia wewe una shida yoyote? Yaani wewe una shida yoyote kabisa? Shida tu ni mwanangu jamani. Kwani wewe ndio umeua? Ah, jamani. Lianga anasema mama amechoka kweli kweli. Yaani amekuwa mwekundu. Ndio. Lianga anasema niko hapa. Nakumbuka mimi niliripoti hapa kwa ajili ya kufuata maelekezo wanaonieleza hapa. Lianga anasema lakini mimi sikuonekana nina hatia.
Zaidi naulizwa nafahamu nini kuhusu mahusiano ama ukaribu wa huyu na huyo marehemu, yani mahusiano, kwa sababu inaonekana mimi paka nampa mtu chumba, basi mimi ni mtu wa karibu sana na huyu bwana. Lianga anasema mimi niliweza kutoa ushirikiano na nikamwambia mimi kiukweli si ni mtu ambaye ni anakuwa na mahusiano na watu wengi sana, yani na wanawake tofauti tofauti. Wakaniambia wewe mwanamke unayemjua ambaye mara ya mwisho wewe unajua ulikuwa, yani unafahamu kwamba alikuwa naye, yani kuna nini kipo, ulisikia nakwambia nini, labda pengine kuna tofauti, wana ugomvi, yani kuna nini kipo. Lianga anasema nakumbuka niliwaeleza mimi nachokifahamu, aliniomba room, ana mpenzi wake wanakuja huko, niwape room, nimpe room, lakini sikujua kama yatatokea haya. Lianga anasema nikamwambia, unajua mimi mtu wa mwisho ambaye hata picha sikumbuki, tulikuwa tunajiandaa na safari kuelekea Morogoro kwenye kazi zetu za mapambo, hata mama yake anajua. Kwa kuna sehemu tulipark, na hapo nilianza kugundua tabia zake kama hizo. Kwa hiyo alikuwa na mtu tu kama baadhi ya, unajua tena wanawake ambao wao katika hilo eneo wanasifika kwamba kuuza miili yao. Sasa yeye alishuka akawa na huyo, lakini sikumbuki hata sura ya huyo kwa sababu sasa ni wengi anakuaga nao. Lianga anasema nakumbuka nikatajiwa jina. Yaani hapa askari akanitajia jina, unamfahamu fulani? Je, kumuona naye? Lianga anasema alipotaja jina, Lianga anasema nilishtuka. Ah, basi unaonekana unamjua. Nikamwambia fulani, nikarudia jina. Akalimalizia. Nikamwambia ni shangazi yangu huyu. Ni shangazi yangu huyu. Huyu ni shangazi yangu. Ni shangazi yangu. Lianga anasema askari akaniambia shangazi yako? Nikamwambia ndio. Huyu jina unanitajia huyu ni shangazi yangu. He, shangazi. Lianga anasema ni kama nimeruka akili. Shangazi kafa. Lianga anasema kumbuka mjumbe akanitazama. Akasema kumbe unamjua. Sasa mbona ulikuwa unasema hujui? Hujui chochote. Lianga anasema nikasema sijui niwaambie nini jamani. Huyu mlimtaja hapa mimi ni shangazi yangu. Na shangazi yangu huyu, he, yeye hata sijui nisemeje. Yaani sijui niseme kitu gani. Aisee, shangazi ulikuja kukutana na huyu kichaa tena. Shangazi, si nilikwambia biashara uachane nayo shangazi yangu jamani, shangazi. Hey, shangazi. Huyu mimi ni shangazi yangu mnayemtaja hapa, ambaye yeye nakumbuka mara ya mwisho tulikutana kwenye kazi hiyo, ni miongoni mwa wale wanawake ambao nao pia walikuwa na jinadi katika namna ya biashara hiyo haramu ya kutaka kuuza miili yao. Na katika namna hiyo basi mimi nafungua mlango, nilikutana na shangazi yangu na tulikanyana, nilimkanya kabisa shangazi. Nikamwambia mimi sio mpenzi wa hivi vitu. Na akanieleza kabisa alikuwa ananihitaji na mimi nikamwambia wewe ni shangazi yangu na uache hii tabia sio nzuri na kuheshimu. Lakini nakumbuka siku nilikuwa naongea naye kwenye simu, rafiki yangu huyo alisikia na akanieleza kama vipi unashindwa nipe mimi. Sasa ni muda sana umepita, muda mrefu, sikujua kama walikuja kuendelea na mahusiano. Sikujua. Na sikujua yeye huyu alimpata vipi shangazi yangu. Da! Inaonekana nilichukua namba yake kwenye simu yangu. Maana kuna siku aliniomba simu yangu, alikaa nayo kwa muda sana. Pengine alikuwa na peruzi na hatimaye alipata namba. Na Hata message pia, kwa sababu message unajua zinaonekana. Ilikuwa rahisi kumpata na naamini itakuwa ndo walikuanzia na huko. Kwa siri kubwa mimi nilikuwa sifahamu. Aisee, Lianga anasema tukio juu ya tukio. Nipo kwenye tukio lakini pia nimekutana na tukio. Na limenipata pia tukio. Yaani nipo hapa. Lianga anasema zaidi hapa mimi tena ndo napewa pole. Baada ya kumfahamu huyu mtu aliyefariki, yani mwanamke aliyefariki, kumbe ni shangazi yangu. Sasa mambo mengine mimi siwezi kuyajua ya kisheria, mambo ambayo yataendelea kumuadabisha huyu sijui. Lakini mimi nilitoka hapa, niliruhusiwa nikatoka hapa moja kwa moja mimi kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa. Sasa kama namna ambavyo nimeelekezwa, lazima sasa taarifa itolewe kwa sababu mwili umepelekwa tu kule na watu walikuwa hawajagundua bado ni nani. Sasa kupitia mimi ilibidi nianze kutoa taarifa kwanza kwa shangazi yangu mkubwa kwa kitu ambacho kimetokea. Shangazi alishangaa sana. Akaniambia, Lianga, kwa nini hukutueleza mapema mambo kama haya? Vitu vya kusikitisha, vitu vya aibu, aibu kweli, aibu hii sasa jamani. Alienda huko lini? Alifuata nini sasa kwa kijana mdogo kama huyo? Jamani. Lianga nasema, nikamwambia shangazi ndo hivyo. Shangazi nakosa cha kusema. Kwanza nimeshangaa, nimepigwa butwa, akili fahamu zikarudi baada ya dakika kama 15. Kwa mshangao, yani ninashangaa, nasema shangazi umekufa. Yani nashangaa, nipo kituoni nashangaa. Watu wanaanza kunipa tena mimi pole. Nimeshangaa sana shangazi. Kweli shangazi amejua kutuumiza. Lianga anasema shangazi mkubwa akaniambia, haya sasa sababu kubwa ni nini sasa ulivyouliza huko, kwa nini amuue mwenzake huyo kijana naye pia? Yaani nini kilicholeta shida? Lianga anasema nikamwambia shangazi, naelezwa ni wivu wa mapenzi. Matukio tena ya mahusiano haya, wivu wa mapenzi. Inaonekana kijana huyu amemkamata sijui na message, sijui kwenye kuulizana. Shangazi huyu tena, unajua shangazi naye yani wamekutana. Kijana huyu naye shangazi alikuwa hajatulia. Hajatulia shangazi. Ni mtu kubadilisha wanawake akiona sketi kama na pepo. Na shangazi yetu naye ndio huyo tena naye. Yeye anaangalia maslahi. Sijui kilichotokea, sijui alimpa kitu gani cha thamani ambacho huyu kilimpa hasira kugundua kumbe ana mahusiano na wanaume wengine. Na naambiwa alikuwa anapiga kelele kweli za kuomba msaada, maskini ya Mungu shangazi. Alipiga kelele kweli za kuomba kusaidiwa mpaka mauti unamfika. Sikitisha sana. Sijui ni nini kinachotokea. Shangazi kajua kutuuma kwa kweli. Shangazi kaondoka kwa aibu sana, lakini katuuma sana shangazi. Naamini unafuatilia Maisha Halisi, lakini tunao wahisani wetu wanatupa nguvu kubwa kabisa. Hawa ni NMB Bank, si ndio? NMB Bank wanatupeleka taratibu kuyafahamu mengi. Hivi unajua swala lazima la kubima ni jambo la msingi sana kabisa. Una nafasi ya kubima hivi sasa kidigitali, wala hakuna shaka tena kupitia NMB Bank. Ndio, ni rahisi na nafuu na salama pia. Kupitia simu yako ya mkononi, ukipakua app ya NMB mkononi, basi unakuwa wa kwanza katika kubima kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya nyumba yako, lakini pia kwa ajili ya usafiri wako, kwa maana ya gari yako pia inakuwa rahisi zaidi, nafuu na salama. Hawa ni NMB Bank. Lakini pia tupo na mafuta ya kupaka Samara. Ndio, mafuta mazuri yanaondoa vipele, yanaondoa chunusi, yanaondoa mba, inakufanya uwe na muonekano mzuri sana wa kuendelea kujiamini zaidi. Ndio, nitakupatia namba za simu hapo baadaye. Lakini pia tupo na Kill Home. Ndio, Kill Home Garden, sehemu ambayo utapata chakula kizuri, sehemu tulivu yako wewe na familia mnapotoka basi. Lakini Kill Home Shopping Center, sehemu ambayo utapata vyombo vya nyumbani. Ndio, Nitakufahamisha pia mengi zaidi hapo baadaye. Rafiki Lianga anasema, mimi nimeongea na shangazi, imewaumiza sana. Lakini si shangazi, nakumbuka mimi nataka nipige simu, yani napiga simu na kuta pia namba ya baba inatumika. Nafikiri atakuwa alikuwa anaongea na shangazi pia kumpa taarifa. Taarifa zikaenea kwa staili hiyo. Lianga anasema unajua ni jambo kubwa limetokea. Familia zina mambo mengi sana. Ndio, familia zina mambo mengi sana. Shangazi huyu ni shangazi ambaye ni katika namna wengi walikuwa nafahamu mambo yake alikuwa anayafanya, ingawa alikuwa anajitahidi kufanya kwa siri sana, lakini na alishakanywa kumbe mara nyingi tu. Nakumbuka hata baba yangu alishamueleza, yani alimueleza ndugu yake, walizungumza ndugu kwa ndugu juu ya tabia ya shangazi yangu anayoendelea nayo, aiache mara moja, si vizuri. Lakini ndo hivyo tena, ndo hivyo, jambo likitokea kila mtu husema lake, unajua tena mambo ya misibani tena hivyo. Lianga anasema shangazi aliacha mtoto mmoja, mtoto mmoja ambaye ni mdogo ndio, lakini mambo ni mengi kulikweli hapa. Haitoshi kusema kuyamaliza mambo ya shangazi, heka heka ni nyingi. Lakini Lianga anasema shangazi yeye ni mtu ambaye hakumsikia yoyote ninavyoelezwa hapa, kila mtu anasema la kwake, kwani hata huyu ambaye alipata naye mtoto pia walishindwana pia. Walishindana katika kimitazamo, kutokana na tabia za shangazi yangu huyu, mambo yakawa tafrani. Ndio Lianga anasema sasa siwezi kujua nini kinaendelea katika upande wa uko kwa ule bwana ambaye amewekwa ndani, kwa sababu shangazi mkubwa alikuwa anaendelea kufuatilia. Haiwezekani, kwa nini ameniuliwa ndugu yangu na mimi sitakaa kimya, lazima nitaweka uzito hapo. Huyu kijana lazima sheria ifanye kazi yake, sitakubali. Ikishindikana nitaongea na watu wengi sana kwenye swala la haki, hata kama sijui sheria nitaomba nisaidiwe, haiwezekani. Lianga anasema nipo kwenye wakati mgumu kwa sababu Lianga anasema nakumbuka tulifanya taratibu zote za maziko. Baada ya uchunguzi kufanyika tukakabidhiwa mwili ndio kwa ajili ya maziko. Unajua taratibu tena hizi mtu akifariki katika namna hii basi unajua kuna mambo lazima yafanyike. Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa nini ilikuwaje, alimpiga kwa kitu gani chenye ncha kali, vitu kama hivyo. Nafikiri mambo yanakuwa mengi kwelikweli. Kwa hiyo Lianga anasema vitu vikafanyika kwa taratibu za kisheria, na baada hapo tukakabidhiwa kwa ajili sasa kwenda kuzika. Lianga anasema tumemaliza taratibu za maziko. Nakumbuka huyo mama aliniita, mama yake na yule kijana ambaye ndio alisababisha kifo cha shangazi yangu. Sasa kimsingi huyu mama ama hii familia ni familia ambayo mimi imenibeba kwa ukubwa sana. Tangu nimefika Dar es Salaam, nilipotoka kwa shangazi, sio kwamba shangazi mkubwa alinifukuza, lakini katika namna ya utafutaji vijana tena nikapata rafiki ndo huyo tena, familia yao ndo ikawa ndo mimi nipo huko, nikawa kama ni mtoto wa nyumbani. Nakumbuka siku huyu mama aliniita, wakati huo kesi inaendelea, kijana huyu yuko ndani na kesi na nguruma si mchezo, na shangazi yangu mkubwa anasema yani hapa hey, afe kipa afe beki, tutajua tu, lazima tuone mpambano, haiwezekani. Nimemzika mdogo wangu. Lianga anasema hii siku nakumbuka huyu mama aliniita nyumbani, nimefika hapa nakumbuka mtoto wake wa kike huyu dada pia alinipokea vizuri sana, lakini simanzi imetawala. Yaani unajua tena wanasema watu ni rahisi kuzungumza maneno mabaya juu ya mtoto wa mtu mwingine, na hata wakati mwingine wazazi wanaanza kuzungumza kwa hasira tu, huyu mwanangu ananitesa sana, mwanangu huyu pengine ni mlevi wa kutupa, ananitesa sana, sitamani hata kumuona hapa nyumbani.
Lianga anasema yasikie tu maneno haya, usije ukatia neno hata siku moja kati ya mtu na mwanae kabisa. Uchungu ni uchungu tu. Lianga anasema yani mzazi uchungu wake huko pale pale, hata kama mwanae angekuwa ni jambazi. Hakuna mzazi ambaye anatamani mwanae awe hivyo, au anatamani azike mtoto wake, au anatamani mwanae afike na mitihani hiyo, hata kama alikuwa anamtesa kiwango gani. Lianga anasema huyu mama alizungumza kwa uchungu sana. Nakumbuka aliniita akaniambia, Lianga mwanangu, wewe una kazi, wewe unakwenda kazini, wewe uko smart, unajua hata namna ya kutunza fedha. Hukupaswa kufanya uliyofanya kwa mwanangu Lianga. Nilikwambia kaa naye umfundishe awe kama wewe, anyooke kama wewe. Ungeniambia baba, hata ungeniambia tu, ungeniambia tu, ungeniambia. Mwanangu ananiuma, naumia kweli, nateseka sana, nateseka sana. Lianga, mimi ni mama, naongea hivi sijui unanielewa. Muulize huyu, muulize mwenzako, muulize dada yako, muulize sijui dada yako, sijui mdogo wako, muulize kama nimetia kitu mdomoni tangu mwanangu yuko pale ndani, tangu kijana wangu. Naambiwa jambo ni kubwa, kesi imekuwa ngumu hii. Ni mimi nakulia kulia na mimi. Kazi zangu nyingi zimeharibika, nimekataa na zingine. Na watuma vijana tu, na watuma vijana wakafanya kazi. Mimi siwezi kufanya kazi, nitafanya kazi ya mtu ukumbini, nitamharibia kazi. Nitamharibia kazi. Kijana wangu ananiuma sana Lianga. Mwenyewe umeona pesa nilizotoa kumsomesha, mmesoma wote, mmekaa wote hapa. Hata siku moja mjawahi kutoka nikacha kuwapa pesa hata kukaa huko mfukoni. Nikiamini nyinyi wote ni watoto wangu. Lakini katika hili Lianga ambalo limenifika, najua una uwezo wa kunisaidia mwanangu. Una uwezo wa kunisaidia kwa sababu jambo ni la kwenu pia. Na kwenu ndo kwenye makali. Na kwenu ndo kwenye ukali. Naambiwa una shangazi yako ni mkali, mkali. Sijui hata nafanyaje. Lianga anasema mama aliongea mpaka machozi yanatoka. Lianga anasema sijamchoka mwanangu. Nimetoa pesa nyingi kweli kumsomesha, kumweka akae sawa. Lakini sijawahi kumchoka kijana wangu. Sijawahi kumwambia Mungu amchukue kijana wangu, nampenda bado. Lianga na mtoto wa kiume huyu mmoja tu, ndo huyo. Hebu niambie sasa, wanavyokuja juu ndugu zangu, ndugu zake upande wa baba yake. Tulisema, tulikwambia mtoto nampeleka kimayai huyo. Pambana naye sasa. Hivi ninavyokuambia wameniachia mtihani wote mwenyewe. Mtihani na nimebakiwa nao mimi mwenyewe. Bora hata baba yake ingekuwepo sawa. Asingekubali mwanae mambo yaendelee kwa hivi. Lakini ndio hivyo. Nisaidie mwanangu. Nisaidie kusema na shangazi. Niko tayari kufanya chochote mwanangu. Mwanangu. Sema na shangazi. Au nikutanishe na shangazi. Nitapiga magoti kwa mzazi mwenzangu. Najua naye na watoto. Najua uchungu ulivyo. Nikutane naye tu nimweleze.
Lianga anasema nikamwambia sasa mama, pengine ukamalizana na shangazi. Vipi sheria sasa? Kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo jambo kubwa. Sidhani kama lina, yani kauli ya mwisho ni ya kifamilia. Nafikiri ni ipo juu ya mambo ya vyombo vya dola huko tena. Wewe na shangazi mnaweza mkamaliza. Lakini vipi huko? Uone kama ni mambo ambayo yashafika mbali huko. Kwa sababu hata shangazi mwenyewe pia anasema tu kwa kiburi cha pesa alichonacho, na wewe naamini pia una pesa. Yaani hapa mmekutana pesa juu ya pesa. Lakini sidhani kama sasa hivi mlipofikia pesa inaweza kafanya kazi. Sijui, mimi sijui mambo ya kisheria, lakini sidhani kama pesa inaweza ikafanya kazi, kwa sababu hapa nachokiona mimi tayari huko mambo ya wakubwa huko tena, mambo ya makosa huko, sijui jinai, sijui nini, sijui mimi kitaalamu inaitwaje, lakini sidhani kama pesa inaweza ikasitisha maamuzi ama ikapindisha sheria, kwa sababu ni muuaji. Sasa sijajua hapo nakaaje. Mimi sijajua. Mimi mama nakuahidi kuwakutanisha na kuahidi mtakaa pamoja, mtazungumza, kwani hata yeye mwenyewe pia shangazi siku zinavyozidi kwenda hasira inazidi kupungua. Hata kama ndiyo tumeondokewa na mtu wetu, lakini hatuna namna, hawezi kurudi. Sasa unafikiri atarudi? Tayari ni kwamba hatuwezi kurudisha mambo yarudi nyuma. Lakini katika wewe na yeye kutengeneza, nafikiri busara itatumika. Pengine mnaweza mkamaliza. Lakini huko juu vipi? Lianga anasema shangazi, nani huyu mama anakumbuka aliniambia kitu. Akaniambia Mungu atatusaidia tu. Lakini kwanza naamini hatua ya kwanza ni kukaa na mwenzangu tuzungumze. Vijana hawa, lakini hawa watoto wao wanatuua tena. Wanatuua tena. Badala tukae sasa hivi tule matunda yao. Sasa sisi tunapambana tena mabarabarani kuendelea kuwasaidia. Lianga anasema mama alizungumza kwa uchungu sana. Lakini nakumbuka mimi nilipata nafasi na nilimuahidi nitasema na shangazi, nitazungumza naye na nitasema naye ili tuone haya mambo yanaweza kuwa vipi. Ndio, inaweza kuwa yakapata suluhu pengine, ama kuna nini sifahamu. Ila nikasema mimi nitazungumza na shangazi. Lianga anasema nakumbuka siku zikasogea, nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi kweli. Lianga anasema nakumbuka shangazi yangu aliniambia kitu. Akaniambia mimi huo upuuzi siwezi kuusikia. Yaani mimi nimemzika ndugu yangu, mdogo wangu. Alafu naongea naye nini? Atanipa nini? Mimi na pesa. Sina shida kwamba eti anishikishe hela. Mimi sitaki pesa. Mimi sitaki pesa. Tena ndo nataka ni kama ingewezekana, sema ni kwa sababu tu tayari sheria inafanya kazi yake. Ningeweza kufanya lolote vile. Sio rahisi, sio rahisi, Lianga, sio rahisi. Utaniambia nini nikuelewe? Nikamwambia shangazi, lakini kila mtu ana nafasi ya kumsikiliza mwenzake. Naamini mtu anapokosea na anapotambua amekosea na anapotafuta namna ya kutengeneza, basi huyo anatamani kutengeneza kweli. Lianga anasema shangazi akaniambia atengeneze na mimi. Akatengeneze na sheria huko. Tarehe ngapi tumeambiwa? Au tarehe wewe hujui? Au kumbuki tarehe? Mimi naikumbuka tarehe. Unajua tarehe ngapi ndio turudi mahakamani? Au unajisaulisha? Sasa anatengeneza na mimi. Akatengeneza na mahakama. Akatengeneza na mahakama kwa sababu mimi ni nani? Unafikiri Ingekuwa ni yeye sasa, yani ndio hivyo, mdogo wangu amemuua mtoto wake, angekubali? Yani angelibeba hili jambo? Au tuseme wewe sasa, vuta ni kuvute, sasa hivi baba yako asikie umeuawa kwa sababu ya mambo ya mapenzi haya, mmepigana huko ndani ukauliwa, alafu baba yako aseme jamani, mimi nasamehe tayari, najua ni tu wapenzi hao wamepishana, ndugu watoto wetu, sasa tunaomba haya mambo yaishe, tusameheane. Yani hiyo unaionaje hiyo? Umeona ilivyokuwa ngumu eh? Umekaa kimya. Umekaa kimya, umepigwa buyu. Yaani uko kimya. Sasa hicho kimya kinamaanisha kwamba wewe mwenyewe hujui unaanzia wapi. Ndivyo ambavyo pia mimi siko tayari kupokea pesa, kupewa rushwa, kupokea chochote kwa sababu ya damu ya mdogo wangu iliyomwagika. Lazima sheria ifanye kazi yake. Wewe niambie tu mambo ya kufanya hapa, kwa sababu hata haya maneno tunayoongelea hapa, mtoto binamu yako akija kuyasikia haya, sio shangazi yako amemwacha mtoto ambaye ndo tunapambana naye sasa hivi kumsomesha na vitu kama hivyo, si unaelewa hicho kitu? Aje asikie vitu kama hivi, yani tumechukulia mambo simple kwa sababu ya tamaa ya fedha tu. Nasikia, sio kwamba sijui, namfahamu. Ni mama ambaye ni maarufu, mpambaji mkubwa, ana pesa, anaitingisha hii ana pesa, pesa ipo, ana pesa. Lakini mimi siko tayari kupokea chochote. Pengine amenizidi pesa au mimi nimemzidi, sijui. Kila mtu ana siri kwenye mfuko wake. Lakini mimi siwezi kukwambia kwamba nitakubali kufanya chochote. Labda tu huko wenyewe mahakama iamue au vitu sheria iamue yenyewe kumweka huru, lakini mimi nachojua jambo ni la moto sana. Unanielewa? Kwa hiyo kama ulivyokuja, ondoka taratibu, kafanye kazi zako. Haya mambo sasa hivi tuachie sisi. Kwanza wewe hayakuhusu. Wewe mwenyewe ulikuwa chupu chupu, uwekwe ndani. Na mchezo wa kuwapa watu mageto uache. Sijui rafiki yangu nipe geto lililotokea, nafikiri umejifunza. Una huruma sana wewe. Ungekatisha ndoto zako sasa hivi. Ungepoteza na kazi yako. Tuanze kudili na mambo mengi, tuzike, tuanze kudili na wewe tena. Umesoma kwa shida, umepata kazi kwa bahati hiyo, fanya kazi zako. Acha makundi ya kijinga kijinga. Mtu ana haja zake, bora umsaidie mtu pesa kuliko kumsaidia hifadhi sehemu ambayo wewe unakwenda kulala kwenye chumba chako. Mtu anakwenda kulala na mtu wake, wafanye ujinga kwenye chumba chako. Wakati mwingine mtabeba hata nuksi huko. Utajikuta unabeba manuksi, utabeba mabalaa ya watu wengine kwa vitu ambavyo wewe hutajui vimeanzia wapi. Kampe mtu tena geto lako, tusikie tukio lingine tena. Tumezika shangazi, tusikie na wewe amekukuta mengine. Upuuzi mtupu. Hebu nenda kama una kingine cha kuzungumza na mimi bwana. Lianga anasema nimeambia shangazi basi mimi ni hilo tu. Haya mengine mimi ni mtu mzima, najifunza kutokana na makosa, siwezi kurudia ujinga tena huu. Lakini hii kubwa ni hilo shangazi. Lianga anasema. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Lianga katika safari ya maisha yake. Naamini unafuatilia simulizi na maisha halisi ukiwa wapi sijui. Natamani sana nipate kujua uko wapi sasa. Asante sana Mwamvua kutoka Mbeya, unafuatilia simulizi hivi sasa. Asante sana, asante sana. Kupitia pale online. Asante sana pia. Ndio. Asante sana. Naitwa Zawadi Mrema, nafuatilia maisha halisi nikiwa Sanya Juu. Asante Zawadi Mrema. Ndio. Naitwa Naomi, nafuatilia simulizi nikiwa KCMC. Asante Kijumbe, sauti yako nzuri.
Nafuatilia maisha halisi. Asante sana Naomi, Mungu akubariki, endelea kufuatilia. Tukutane tena Jumatatu ndiyo simulizi iweze kuendelea zaidi. Okay, naitwa Mama Abu, nafuatilia simulizi kutoka KCMC Kijumbe. Napenda sana unavyosimulia. Mariam kutoka Arusha, nafuatilia simulizi. Asante sana Mariam. Okay, anasema Kijumbe naomba okay, asante sana pia. Okay, naitwa Max kutokea Mbahe, nafuatilia simulizi. Kijumbe naona unataka kutuacha hivyo. Naitwa Irene kutoka Chemchem, nafuatilia simulizi. Kijumbe unataka kutuachia na utamu jamani. Naitwa Veronica kutoka Himo. Okay, una sauti nzuri sana, napenda simulizi. Naitwa Violet, nafuatilia simulizi kutoka Rundugai. Glory, nafuatilia simulizi. Asante sana Chazi. Okay, asante sana Witness, asante sana Grace, nafuatilia simulizi. Asante sana. Anasema Kijumbe unataka utuache hivyo. Okay, unataka tukae hapa mpaka kesho? Hapana. Mambo huenda kwa taratibu. Hata sasa tumefika hapa. Hatuwezi kumaliza simulizi leo leo. Ndio, tutakutana tena Jumatatu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Ili tuweze kuyapata mengi zaidi, au vipi? Si ndio eh? Kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu, si haba. Tukutane Jumatatu kusogea mbele zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Nina kila sababu za kukutakia weekend njema. Yes, weekend ikawa ya baraka kwako. Tukutane Jumatatu tuendelee na simulizi nzuri yenye mafundisho makubwa sana, simulizi ya rafiki anaitwa Lianga. Naamini wale ambao wanapenda kuazimana sasa mageto, umesikia lilomfika Lianga eh? Bwana, tunajifunza kupitia visa na maisha halisi. Na watu wakasema ni maisha halisi na simulizi ambazo zinajumuisha visa, mikasa ambavyo ni halisi kabisa. Naitwa Kijumbe Brand. Natamani leo niondoke na kawimbo haka. Sijui unakumbuka ukiwa wapi unaposikiza wimbo huu, sijui, lakini utakuja kunipa jibu Jumatatu au utanipa jibu pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Ukiingia tu Instagram andika Kijumbe Brand. Yes, ni follow pale, andika Kijumbe Brand Instagram, utanifollow pale afu utaniambia wimbo wewe unakukumbusha wapi. Usiku mwema na weekend njema. Bye bye.